Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Huenda kwa sasa suala kubwa likawa linazungumza kwamba nini kifanyike hasa pia kwa upande wa waamuzi wanapokwenda kusimamia dakika 90 mambo ya kwende vizuri. Si kwamba waamuzi huwa wanakosea kwenye michezo ambayo inahusisha Simba na Yanga tu, lakini pia hata michezo ambayo ni tofauti kwenye upande wa klabu ya Simba na Yanga, utaona tu namna ambavyo waamuzi wakiwa wanaboronga. Tumeweza kushuhudia mechi kubwa, mechi ambayo Simba imeshinda kikatili kwa ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini pia kwenye mchezo huo ndani ya dakika 90 kuna baadhi ya maamuzi ambayo yamejitokeza kwenye mchezo huo yakionekana kwamba yamesimamia kwa upande mmoja. Lakini pia kama kawaida kwa upande wa Swahili Media, pale ambapo tunaona kwamba mambo hayapo sawa, huwa tunaangalia moja kwa moja nini haswa ambacho ameweza kukigusia Osman Kazi, ambaye tunafahamu ni mwamuzi mstaafu ambaye anachambua ndani ya Azam TV na mara nyingi amekuwa anazungumzia yale makosa ambayo waamuzi wamekuwa wakiyafanya. Sasa kwenye mchezo huo, moja ya swali kubwa ni kwamba wachezaji wawili ambao ni wa Mtibwa Sugar wamepokea kadi nyekundu, lakini pia swala lingine ambalo lilikuwa likiojiwa, kuna penati ambayo Simba pia walistahili kuipata, mwamuzi akaacha. Lakini pia wakati huo huo kuna tukio la Pape Ousmane Sakho ambalo pia huenda mwamuzi angekuwa makini, basi moja kwa moja angetoa kadi nyekundu kwa mchezaji huyo, lakini pia aliweza kuacha. Sasa kwa upande wa Osman Kazi, yeye pia ameweza kugusia kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza ameweka emoji ya kucheka na kusema kwamba hii imezidi. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika. Lakini pia mchambuzi wa soka kupitia East Africa ambaye ni David Kampisa, naye pia ameweza pia kuandika kupitia ukurasa wake kwamba kwanza amegusia kadi nyekundu ya Pasco Kitenge na kuandika kwamba adhabu ya kadi nyekundu kwa Pasco Kitenge haitoshi. Ni faulo ya kishenzi dhidi ya Pape Sakho. Lakini pia hakuishia hapo na akaandika maneno mengine kwamba nadhani ufanyike mdahalo kuhusu suala la waamuzi wa soka nchini Tanzania, kuna kitu hakipo sawa. Lakini pia Mua Twaribu ambaye ni mchambuzi wa soka wa EFM naye pia ameandika kwamba ukisoma msimamo wa ligi na ukitazama ambacho Mtibwa wanafanya hapa uwanjani, unaweza kuhisi mechi zao zilizopita wamechezeshwa na refa ambaye amechezeshwa kule Mwanza. Lakini pia amegusia kwamba maamuzi ambayo yanafanyika kwenye kila mchezo yanakuwa ni ya namna ile ile, yani kwamba tukio hili linatokea huku, huku linatokea hili. Lakini pia kwa upande wa Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka naye pia amegusia, ameandika kwamba waamuzi ni wale wale siku zote, kinachofanyika ni kile kile. Ameandika kwamba Pape Sakho alistahili kadi nyekundu na kadi nyekundu zile nyingine ni sahihi. Lakini pia ameongeza kwa kuandika kwamba Simba walistahili kupata penalty. Hayo ameandika Shaffih Dauda. Lakini pia upande wa Jemedari Saidi Kazumari naye pia ameweza kugusia na kusema kwamba licha ya kuonekana kwamba mwamuzi hakuwa sahihi kwenye baadhi ya matukio, lakini bado upande wa Mtibwa Sugar yeye angekufa tu, zaidi ni mabao yangepungua. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwenye soka letu la Tanzania waamuzi ndio ambao wamekuwa wanazungumziwa sana kwamba hawafanyi vizuri, kila kitu wanakosea wao. Unadhani nini haswa ambacho kinaweza kufanyika na waamuzi tusione kwamba wanakosea kwenye kila mchezo? Unaweza pia ukatoa maoni yako hapo chini uweze kutoa sababu chache tu ambazo zinaweza zikafanya kwa upande wa waamuzi wasio wanakosea kiasi hiki kwenye kila mchezo, kunakuwa na makando kando.